Nzuri. Unasemaje? Ah, unataka kumtolea nyenge? Haitakuwa vibaya. Uko wapi? We, nyamazeni. Halo. Uko wapi? Unataka utoe yeye nyenge ya miaka 10? Sawa, fanya hivi, shikanishe hiyo. Uende umtolee yeye, lakini usikae na hiyo kule pesa. Nitakuwa na simu ya M-Pesa. Eh? Eh. Asante sana. Kila mtu leo anachanga kila kitu yake. Yako tumekubali hiyo mchango. Sawa.
Hapo sawa, hapo sawa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho katibu mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria amewaambia wanadada ambao wamekuwa wakimnyemelea huyu kaka anafahamika kama Treeman, na hii ni baada ya wanadada kuona kwamba Treeman ameanza kupokea tu pesa ambapo alichangishiwa pale na Wakenya pale na maisha yake imeanza kuchange. Alibaiwa mkokoteni na pia akaweza kulipiwa rent ya miezi mitatu na Geoffrey Mosiria. So hawa wanadada wakawa wanapigia Geoffrey Mosiria na kumwambia kwamba eti aweze kuwa connect kwa sababu wataweza kujioshea, yani wamempenda pale. Na Geoffrey Mosiria akaenda mena kuambia kwamba hiyo story amekataa katakata, kwa sababu kuna yule ambaye alisema kwamba atajioshea kaka fulani ambaye alikuwa anaitwa Collins, na baadaye ikawa kwamba ni pesa za kwake alikuwa anataka pale na akawa anazitumia vibaya, na Geoffrey Mosiria hivi sasa hataki the same thing iweze kumtokea huyu Treeman ambaye hivi sasa Geoffrey Mosiria amebadilisha maisha ya kwake. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Nimemnunulia mattress ya kwenda kuashia kuanzia maisha. Ana kitanda, ana gas, ana jiko, ana sufuria. So naomba Wakenya mchangie. Namba ya simu ndio nataka niwapatie, utume 1000, utume 200, utume 500 ili itoshe. Rasta, hebu waeleze ulikuwa unaishi wapi na wewe ulikuwa unakaa kama nini?
Nilikuwa naishi Jogoo Road kwa U-turn ya kwanza Jogoo Road kutoka roundabout ya City Stadium.
Ulikuwa unakaa kwa nyumba gani?
Nilikuwa naishi kwa nyumba juu ya miti na
Alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo inaitwa affordable housing.
nyumba ya makaratasi juu ya miti.
Yaani kwa avoid.
Na sasa naona Bwana Mosiria ameweza kunifikia na anataka kunibadilishia life kutoka juu ya miti kuingia kwenye nyumba.
Ya kibinadamu.
Na wana wenzangu hapa walikuwa wanahitaji mambo mingi, lakini sasa Bwana Mosiria ameweza kufanya jambo la maana la kuweza akinyanyua moja, hata mimi nitapata mwenzangu tusukume na yeye gurudumu.
Sasa huyu jamaa nataka ishi kwa nyumba kama binadamu. Na pia kama wewe ni mwanadada ambao utamtizama namba yake ya simu tutakupatia hapo. Uchukue ujioshee, uendelee kujioshea, lakini isikuwe wale watapeli. So namba yake ya simu ni 011 73 93 124. Naomba mchangie ili tufikishe 20,000, tuende tulipe rent ya hiyo miezi ingine, alafu mkokoteni itakuwa inamsimamia kila siku. Ni 011 73 93 124. Hiyo ni namba yake ya M-Pesa. Naomba leo atalala kwa nyumba. Leo anaenda kulala kwa nyumba.
Na kuna bibi huku.
So
We murume na uowe. Bibi ndio anafanyanga mwanaume anakuwa msafi.
na pia wamesema kwamba wewe ndiye apate mwanaume ambaye atakuwa nini?
Yeah. Aowe.
Mwanamke amuoshe.
Amtafutie
Angalia kamera, angalia kamera ukiongea.
Mwanaume ndiye anafanyanga bibi ndiye anafanyanga mwanaume anakuwa msafi na anapata nguvu ya kwenda kuku kutafuta.
Kuna kamwana, yani kuna kamurembo kana kwanga.
Hiyo mkoko usiuze. Sawa? Usiuze huyo mkoko tafadhali. Tafuta kamrembo kazuri wako hapa wanatafuta wanaume. Unaona sasa hivi na umenyela hivi.
Na tafuta wakukula ile pesa.
Unaona vile umeng'ara hivi? Kuna ule mrembo anakutamani saa hii. Ajui kama ulikuwa unalala hapa.
Asante sana Philip, umetuma kitu.
Wako. Sawa.
Asante sana Fara, umetuma kitu.
Uoe.
Asante sana Justus, umetuma kitu. Asante sana Charles Ngure, umetuma kitu. Namba ya simu ni 011 73931. Na hiyo pesa mnachanga yote inaenda kulipwa rent. Ukiongezea na yangu itakuwa imefika mwaka. Alafu jamaa sasa asiishi kama ndege. Ukimpata hapa juu ni viboko.
Aoe.
Na itabomolewa mpaka kesho. Kuna watu wangetaka kuja kuona mahali anaishi. So tutaiacha kama nini hivi, watu wengi wakuja waione ndio muichunge. Asante sana Masi Koril, umetuma pesa yako mingi sana. Umefika 8,000, imebaki 12,000. Yes, habari yako? Wewe nyamazeni. Ulikuwa unasemaje? Anajua kazi. Kazi ya mkono anaweza fanya. Duka iko wapi? Unajua ile kitu hatutaki, hatuwezi mweka kwa kuuza kwa duka kwa sababu mahali ametoka hapa, kesho upata hakuna stock kwa duka. Hiyo ni jamaa wa street. Eh? Hiyo ni sawa. Wacha nashukuru kuna mtu amepiga simu amesema watu wawili wanampea kazi, mmoja kazi ya electrical kuuza vitu kwa duka na kusaidia kupeleka. Wa pili amesema atampatia kazi ya kupanga mizigo kwenye kampuni yake Koruiru, kampuni kubwa, na atakuwa anamlipa 35,000 per month. Kesho nimpeleke asubuhi by saa 1 apewe kazi. So hiyo namba wacha ni save saa hii kabla ipotee. Hiyo namba nimeisave kazi. Nzuri. Unasemaje? Ah, unataka kumtolea nyenge? Haitakuwa vibaya. Uko wapi?
Hawezi simamisha kwa saa.
Wewe nyamazeni. Eh?
Nyamazeni kidogo.
Halo. Uko wapi? Unataka utoe yeye nyenge ya miaka 10? Sawa, fanya hivi, shikanishe hiyo. Uende umtolee yeye, lakini usikae na hiyo kule pesa. Nitakuwa na simu ya M-Pesa. Eh?
Mimi nataka nimtolee tu
Eh. Asante sana. Kila mtu leo anachanga kila kitu yake. Yako tumekubali hiyo mchango.
Haya.
Sawa.
Hapo sawa, hapo sawa.
Umesikia umepata eh?
Wote ni wageni wetu.
Na utoa nini?
Kwekwe, ya kutoa kwekwe.
Kusikia mzuri.
Kwekwe.
Yaani nataka nitoe kwekwe sababu nimekuwa na kwekwe ya
Basi usiangushe Mosiria.
Halo?
siku nyingi.
Iko sawa, kwako mpaka itoke.
Nzuri. Hebu nyamazeni tusikie. Halo?
Oye, watu warudi nyuma bana wewe, msisa.
Eh?
Ana ngari wana watu wewe.
Halo?